Katika kijiji cha Esikulu katika eneo bunge la Matayos katika kaunti ya Busia wanamzuilia mwanamke mwenye umri wa makamo kwa madai ya kutompeleka mwanawe au ni wanawe wawili shuleni kutokana na imani za kidini. Mwanamke huyo anadai elimu ya dunia haina maana kabisa na hivyo aliamua kuwazuilia wanawe nyumbani. Kaltun Jama anasimulia zaidi.
Mwezi mmoja umeisha tangu wanafunzi kurejea shuleni baada ya shule kufunguliwa. Lakini hali ni tofauti kwa watoto hawa wawili ambao ndoto yao ya kwenda shuleni kama wenzao imetibuka. Kisa ni imani potofu ya mama yao ambaye anasema dini haimruhusu kuwapeleka wanawe shuleni na kwamba elimu ya dunia haina maana na badala yake shule ni pahala pa kuvuna dhambi.
Masomo ya dunia hii ni dhambi, kwa sababu dunia hii wenye wamesoma wote ndio unapata wanaingia kwa vitu ambavyo havifai.
Susan Awino, mama watoto watatu, alikamatwa na maafisa wa polisi pamoja na chifu wa eneo hilo baada ya kupata habari kutoka kwa majirani. Awino anasema yeye ni muumini asiyezingatia dhehebu lolote la Kikristo, lakini anasoma kitabu cha Biblia.
Sasa watoto wakiwa na imani hiyo, mimi sina ruhusa ya kurudisha imani ya watoto chini. Hata baba yao ako tu na hiyo msimamo. Sasa imani ni ya mtu binafsi. Sasa sijui kama kuna wengine.
Watoto hawa wawili hawajakuwa wakienda shuleni, jambo ambalo liliwafanya majirani kuripoti kwa naibu chifu wa eneo hilo. Awino na wanawe watatu sasa wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Busia chini ya usimamizi wa maafisa wa kitengo cha watoto. Wakazi wa eneo hilo wametamausha na jambo hilo na nasaha zao sasa.
Wakamsomea Biblia vile inasema, wakamwambia hawaruhusiwi kwenda kwa shule, wanatumainia Biblia na ndio itawaongoza kwa kila jambo.
Hata akiishi CPU, but they reporting back to school and coming back. Shida tu naona kama ni bomu, sio watoto. Najua ni mtoto anaelekezwa na mzazi.
Watoto wameweza kuwa brainwashed na haya mafundisho ya unafiki, ili wakaweza kutoka katika njia iliyo sawasawa kwenda katika njia isiyo sawasawa. Na kinachostajabisha ni kwamba wazazi wenyewe ambao wanafunza hawa watoto ni wazazi ambao wamesoma, wamefika form 4.
Serikali imewataka machifu na manaibu wao kuwa macho na kuwachukulia hatua wazazi wanaokataa kuwapeleka wana wao shuleni katika maeneo yao ya kazi. Kaltun Jama, NTV.